Yes, hii ni Khamsa TV, nataka nikupeleke huko Mbeya uone picha namna mambo yalivyokuwa mpaka Yanga Afrika wakafanikiwa kutoa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara. Sasa hapa ndio wakati wamekabidhiwa, ukiangalia shangwe lilikuwa limesheheni, na baada ya kukabidhiwa kombe kama ilivyo utaratibu analipokea nahodha ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na baada ya kuenda kulikabidhi kwa wachezaji wenzake wameliinua juu na picha nyingi zikipigwa pale kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Hili ni kombe la pili la ligi kuu soka Tanzania bara mfululizo katika misimu hii miwili, Yanga wakifanikiwa kulitoa hapo hapo katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Baada ya kulitoa kombe hili ambalo ni la pili pia msimu huu, kumbuka Yanga walitoa ngao ya jamii mwanzo wa msimu huu. Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa timu ya Yanga, yeye anasemaje kuhusiana na mafanikio haya?
Ligi ya msimu ni mechi kidogo, timu kidogo, lakini ligi ilikuwa ngumu. Na kile kwa kweli ligi ilikuwa ngumu, lakini pamoja na kwa pamoja sisi wachezaji, benchi la ufundi na viongozi na mashabiki wetu, basi tumeweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa huu. Nashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Ubingwa sote pekee yetu na pamoja na mashabiki na Tanzania wote.
Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa timu ya Young Africans ya Dar es Salaam baada ya ushindi huu. Lakini Engineer Hersi Said, mwenyekiti ama rais wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, amezungumzia mafanikio haya na kusema anajivunia kama rais wa klabu hii na kufanikiwa kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo, lakini pia kufanikiwa kuipeleka timu hii kwa mara ya kwanza katika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza pia katika historia tangu kuanzishwa kwa klabu hii ya Young Africans ya Dar es Salaam.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi iliyofanyika leo watu wanastahili kusherehekea hapa. Ubingwa wa NBC 2022-23 ni ubingwa wetu wa pili mfululizo kama klabu ya Young Africans. Toka tunaweza kusema tumeanza kufanya mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Na mimi mwaka jana wanachama na wapenzi waliniamini kuwa rais wa klabu hii, na naamini ndio rais mdogo kuliko wote katika historia ya klabu hii. Lakini sijapewa tu nafasi hii kwa bahati mbaya. Leo nimewathibitishia kwamba vijana wakiaminiwa wanaweza. Tumeweza kubeba ubingwa wa NBC Premier League. Na leo nyewe ni mashahidi hapa, leo tunabeba kombe hili tena likiwa limeboreshwa, kombe jipya zuri kabisa. Niwashukuru wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans walioniamini na kunipa nafasi ya kuiongoza timu hii. Hii ni trophy ya pili baada ya Ngao ya Jamii toka wamenipa mamlaka haya, lakini nimewaletea pia medali ya CAF Confederation ambayo katika historia ya Young Africans haijawahi kupatikana toka klabu hii ilipoanza miaka 88 iliyopita.
Engineer Hersi Said huyo akijimwagia sifa kuwa rais pekee ambaye imeifikisha Young Africans katika hatua fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wao Tanzania Prisons ambao wamehitimisha msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara na kumaliza katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wakiwa na alama 37 baada ya kichapo cha leo kufungwa goli 2-0 na Young Africans ya Dar es Salaam. Wenyewe wanasemaje? Jackson Luka Mwafulango ni afisa habari wa Tanzania Prisons. Yes, huyo ni Jackson Luka Mwafulango, afisa habari wa Tanzania Prisons, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika jiji la Mbeya, uwanja wa Sokoine. Shangwe lilisheheni, Young Africans wamekabidhiwa kombe lao la ligi kuu soka Tanzania bara. Safari iliyobakia ni kuelekea huko Tanga kwa ajili ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC, mechi ya kumsaka bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini. Utakumbuka Azam FC wameingia katika fainali michuano hii baada ya kuwafunga Simba goli 2-1 kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona, na Yanga wameingia baada ya kuwafunga goli 1-0 timu ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti pale Singida. Kwa hivyo ni fainali inawakutanisha hawa mafahari wawili, nani atakuwa bingwa msimu huu? Mimi ni Khalidi Msabaha, endelea kuwa nasi Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We